Sawa. Siamini kama msimu uliopita alishinda kwa haki, kwa sababu alienda kushinda kwenye penalty na ni kitu ambacho tulikuwa hatujakipanga. Sijawahi kumfunga kwenye penalty, mimi namfunga dakika 90. Kwa hiyo msimu uliopita sikubali kwamba yeye alishinda, tunamwachia, lakini msimu yote mimi nahakikisha kwamba namfunga na kila mtu analifahamu hilo.
Katika chaguzi zenu za vikosi, nafikiri sijui njia gani huwa ambazo mnazitumia zaidi, kwa sababu kikosi chako wewe wamehusika wachezaji wengi zaidi. Ukiangalia kikosi cha kina Alikiba kama wanafanya masiara na wasanii na kila kitu, pengine wewe ukawa unajipanga kabisa ukasema oya, msimu huu sasa hivi lazima kiwake, nachagua wachezaji wanaweza kazi.
Timu yao mbovu siku zote, na mimi sikuwa na kikosi chote. Wachezaji wengi walipata udhuru na hawakuweza kuhudhuria hapa, lakini timu yao siku zote ni mbovu na kuwafunga ni jambo ambalo nalitegemea kila wakati tunapochagua vikosi.
Samatta ni kama vile imekuwa serious sana kikosi.
Hapana, hapana, hatukuwa serious. Haikuwa hivyo.
Ila ni nini kinachowapatia?
Nadhani wao ndio walikuwa serious zaidi kuliko yetu sisi. Sisi tulikuwa tunacheza, tuna enjoy na tunatafuta magoli. Kwa hiyo hatukuwa serious.
Kikosi kimejionyesha.
Na kikosi ndio hakuna wachezaji ambao unasema hawakuwepo katika misimu iliyopita. Wachezaji wengi ni wale ambao mimi nawatumiaga misimu yote. Na matarajio yangu misimu yote ni kwamba kuhakikisha kwamba napata wachezaji wazuri ambao wanacheza mchezo huu na kupata ushindi. Kwa hiyo hakukuwa na userious ya kwamba lazima tuchague wachezaji fulani, ni wale wale ambao wanajirudia, lakini ushindi ni kitu cha kawaida kwa timu Samatta.
Hatimaye umepata mchezaji ambaye amefunga hat-trick. Haijawahi kutokea kwenye misimu yote. Unazungumzaje hilo kwa
Mimi nasema apewe pongezi zake, tumpe maua yake, amefanya kitu kizuri, ameisaidia timu Samatta kupata ushindi na ni mchezaji mzuri, kila mtu anamjua. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa yeye kufunga hat-trick.
nini kimekufurahisha kwenye msimu huu wa Samakiba Foundation?
Kilichonifurahisha zaidi ni umoja wa watu kuja kushirikiana nasi. Watu wengi wamejitokeza, watu wengi wameamua kuchangia vifaa ambavyo vilikuwa vinatakiwa, lakini tumeona ongezeko la wasanii wa muziki kuja katika kusapoti mchezo huu. Kwa hiyo na nimefurahi kuona wanamuziki wengi wanakuja, kwa sababu sio fani yao, lakini wanakuja kujoin nasi katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza mbele gurudumu lile ambalo watu wanalipambania siku zote.